Asante.
Ehe, ilikuwa taarifa uliiona wapi?
Ametumiwa message, dada itakuwa amemtumia mtu message, kamwambia kuna mtu anahitaji a wheelchair. Nikasema basi nitumie namba, nitakuwa nawasiliana nao watu tuone tawasaidia vipi. Sasa mimi vile nimetumiwa video nikasema lakini hiyo sio wheelchair. Maybe tumpatie kitanda kama cha hospitali. Sasa nikasema nikikuja Tanzania kufanya kazi zangu lazima nipite hapa nimnunulie kitanda Abdul.
Okay.
Ndio maana tuko hapa.
Safi. Umekuwa na moyo wa kusaidia na sio mara moja. Tutegemee pia hii ni itakuwa ni mwendelezo. Zari akiwa anakuja lazima awe anafanya hii kitu.
Kama ikiwezekana, if you have been blessed, why not bless others? Yeah.
Okay, na je, kutamani kufungua hata charity yoyote kwa ajili ya mambo?
Amna, sijawahi, lakini mi nafanyaga tu my charities from my heart. Sio lazima nifungue foundation iwe. Na, yani nikiona tu help is needed, I step in and do what I can. Yeah.
Zawadi gani nyingine umemletea Abduli?
Zawadi za soft care kama baloza lazima zipo.
Na unawaambia nini Watanzania au watu wote kiujumla kuhusiana na kusaidia watu wa namna hii?
Mi naona kama kuna uwezo ikiwezekana, if you can help. Sio lazima viwe kubwa or what, whenever you can. Yeah, you can really go out and do something.
Okay.
Abduli, hatuondoki tuko. Hatuondoki Abduli.
So if you have anything to share.
No, I'm just glad that I could do this. I'm just happy. I feel better.
Wow.
Yeah.
Nice.
All right.
Asante. Neno lolote kwa Zari, amekuja kumwona Abduli.
Mi sina neno zaidi ya kumshukuru tu, namshukuru sana, kwani sikutarajia kama angefika. Kaacha kazi zake zote kuja kutuangalia hapa hali yetu na Abduli hapa, na kama alivyosema mwenyewe anakuja kufunga naye ndoa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Mungu wa kando asikie.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Latifa Simba.
Latifa mwenyewe huyo.
Huyu ni nani kwako?
Latifa yake.
Huyu ni mtoto wa marehemu mamangu mdogo. Huwaga anakaa na mamangu hapa na wajomba zangu, tuko naye kifamilia.
Alipata shida gani kwani Abduli?
Tunampa support. Huyu shida aliyopata alivyozaliwa, alipata homa madegedege ile ya manjano. Kwa alipopata ile homa, alipopelekwa hospitali baadaye ndo ajali ikamtokea.
Okay. Toka akiwa mdogo.
Yani tangia mdogo, yani ana kama siku 7.
Kwa sababu hajawahi kuendaga shule, hajawahi kupataga
Yani ya kuenda shule wala kokote hajawahi kwenda.
na mkuwahi kuambiwa atakuja kupona labda ikipata huduma ya
Kwa hilo hatuwahi kuambiwa. Ila tu mama yake kipindi alivyokuwa hai, kipindi kwa mdogo alikuwa anampeleka Muhimbili kwenye mazoezi yale.
hawezi kuongea.
Yani kwa kuongea hawezi sema yuko timamu. Yani kwa mfano hivi, yani kama hapa wewe ushakuja hivi na huyu Zari kashakuja, yani anafahamu kwamba hapa huyu hata siku nyingine kama akikuoneni anajua niliona siku fulani, yani yuko timamu tu, isipokuwa kuongea tu ndo hawezi.
Haya Abdul. Haya.
Na kila kitu ni hapo hapo kama unavyomuona, akikojoa msaidie, akinya msaidie, yani hata akisikia kiu wewe mwenyewe tu ndio ujue kwamba mtu anajisikia kula kitu. Lakini hawezi chochote.
Kwako soft care kama
Sisi tumekuja kumsapoti Zari leo. Zari aliguswa akaona mtoto ana uhitaji kwa sababu Zari ni brand ambassador wetu na anatangazia bidhaa zaidi ya moja.
Haya Abdul. Haya nipo.
Kwa hiyo tukaguswa, tukaona tuje leo tuungane naye, tuje na sabuni. Tumemsaidia Abdul sabuni za kutumia mwaka mzima, sabuni za unga za Clisoft, sabuni za kipande za Clisoft, na pia tumemsaidia Abdul wipes zile vifutio vya mwaka mzima. Ya, kwa sababu bado hatujaanza kutengeneza diaper za watu wazima, kwa hiyo hatukuweza kumbebea diaper. Diaper zetu zinaishia kilo 20. Ila in future tunaweza tukafanya kitu kingine na Abdul. Yeah.
Abduli? Amefurahi. Nimekuletea kitanda. Abduli, si unioe tu. Abduli nioe nikae hapa na wewe nikuangalie.
Yaani hivyo ndo anafurahi
Naona. Nioe tu nikae hapa, tukae wawili hapa, tukae zetu.
tushakuletea, wewe unataka kuoa.
Unataka kuoa? Nioe mimi Abduli. Nioe mimi. Maskini, umefurahi. Naona umefurahi sana Abduli. Maskini, amefurahi. Abduli, tunakupenda. Tunakupenda sana. Ndio maana tumekupitia hapa tukuone. Niliambiwa unataka kitanda, nimekuletea kitanda Abduli.
Yeah.
Nimletea kitanda Abdul.
Asante Aunty Zari, kweli asante sana.
Asante.
Mungu wangu. Aunty Zari amefanya kazi nyingine.
Nimepewa tu ujumbe nikasema basi mimi mwenyewe nikifika Tanzania nitafika pale.
Aliniambia.
Dada nikamwambia nitafika mwenyewe nitaingia pale.
Ya Mungu wangu. Huyu ndio Abduli wetu kwa kweli,
Abduli maskini.
Ana miaka mingapi?
ndio huyu sasa hivi ana miaka 28, 28 sasa hizi.
Ana miaka 28, 28.
28.
28.
28.
Miaka 28.
Maskini. Amefurahi maskini.
Amefurahi sana kweli.
Amefurahi sana mwenyewe.
Asante kwa kweli. Una mapenzi sana wewe.
Tunashukuru. Yaani tunashukuru sana. Tutarajia kama ungekuja kwanza.
Tumewambia? Hamna, nimesema tu tuende tu. Umefurahi? Umefurahi, naona umefurahi.
Mke huyo.
Asante.
Wewe halali mwenyewe leo. Wewe analala na mkewe Abdul.
Abdul amefurahi. Naona maskini.
Yaani kafurahi hapo hatari. Leo harusi leo Abduli leo.
Bwana harusi mwenyewe mtarajiwa.
Akitoa pilau watu wale.
Eh?
Hey, nitapiga tu picha.
Yaani
Nani?
Naona mpaka
Akai. Yeah, he can't see.
hakai, hawezi kukaa.
He can lay like this, then we can try to
Eh?
It's fine.
Lakini nimemwonyesha how to use the bed, how it goes down.
Their mother who is using the bed is here all the time. She's on the way coming. So the fundi will teach her how to do it.
Oh. Oh.
Yeah.
Sawa. Abdul umefurahi sana. Eh? Abdul umefurahi?
Bwana harusi.
Bwana harusi naona umefurahi sana leo.
Bwana harusi.
Eh? Leo bwana harusi leo. Sio kwa furaha. Nakuona. Umemwona mume wangu jamani? Eh? Mume wangu.
Bwana harusi ndo pilau lako Abdul. Yaani leo ndo harusi yako. Sina kwambiaga unaoa ndo leo.
Nani? Hamna.
Leo ndo unaoa, tulia eh.
Sisemi chochote, mimi nishasema.
Unasikia? Tulia.
Wewe umeona wapi wa bibi harusi wanaongea? Tunajirembesha tu. Bibi harusi aongee unajirembesha. Au sio? Mume wangu mwenyewe amefurahi. Eh? Bwana harusi. Si ndio hapo? Aha. Aha, hapo hapo. Maskini. Haya basi sisi tumewaona kidogo, tulikuwa tunapita tu.
Haya, tunashukuru.
Bado na kazi zangu zinaendelea, lakini nimesema acha nipite hata dakika 2 tu alafu tuondoke.
Haya, tunashukuru na sisi.
Bwana Abdul na nguvu.
Tunashukuru kwa zawadi, tunashukuru kwa sabuni.
Asante.
Najua zitatusaidia.
Asante. Ziko wapi zile si tumewaletea na vitu vya soft care?
Tunashukuru.
Eh? Wapi tena huko? Moja tu.
mpenzi.
Kama baloza nikasema nakuja hapa niwaletee hata sabuni, nimewaletea vitu vingine vya hii ni clean soap, sabuni ya kuoshea nguo.
Aha. Aha.
Tumeleta nyingi, tatumia kama mwaka mzima. Viko vingi pale.
Tunashukuru.
Na hii sabuni, na vitu vingine pale.
Haya, tunashukuru, asante. Asante, Mungu akubariki.
Inshallah.
Akusaidie.
Abdul, naondoka kidogo town narudi. Narudi. Eh? Narudi sichelewi. Nenda kazini alafu narudi. Si ndio? Eh? Nitoke kazini alafu nirudi. Eh? Nikae? Ah, narudi.
Maskini, he's trying like
Narudi. Yeah. I know, right?
he's trying like he want to sit. He was something, but he can't.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.